Baadhi ya wahudumu wa afya kutoka kaunti ya Embu sasa wanataka serikali ya kaunti hiyo kueleza hatima yao kabla ya kandarasi yao kukamilika. Wahudumu hao wa afya walioajiriwa wakati wa kipindi cha Uviko 19 wamedokeza kwamba serikali ya kaunti ya Embu iliongeza kandarasi yao kwa miaka 3 na hawajapata habari kuhusiana na mustakabali wao unakamilika mwezi wa 5 mwaka huu. Mwenyekiti wa muungano wa wauguzi nchini Joseph Ngwasi ameirai serikali ya kaunti hiyo na serikali ya kitaifa kufanya mazungumzo na kubaini jinsi maslahi ya wauguzi hawa yatashughulikiwa. Mwanahabari wetu Alex Gikonyo anaarifu zaidi.
Takriban wahudumu wa afya 254 kutoka kaunti ya Embu walioajiriwa kwa kandarasi chini ya mpango wa afya kwa wote miaka 4 iliyopita, sasa wanataka serikali ya kaunti na ile ya kitaifa kueleza mustakabali wa kandarasi zao zitakapokamilika mwezi wa Mei. Wafanyakazi hao waliajiriwa kwa mara ya kwanza na serikali ya kitaifa kwa kandarasi ya mwaka mmoja wakati wa mlipuko wa Uviko 19, na serikali ya kaunti baadaye iliongeza utumishi wa kandarasi nyingine ya miaka 3 ambayo inakaribia kukamilika. Akizungumza katika hospitali ya Embu, mwenyekiti wa muungano wa wauguzi nchini Joseph Ngwasi alisema kuwa ni muhimu serikali za kaunti na ya kitaifa kuamua ni nani atawajibikia wafanyakazi hao ambao kandarasi zao zinaisha, kwa kuwa wauguzi hao wana familia na wanahitaji taarifa mapema ili wapange maisha yao.
Hawa walio hapa ni wafanyikazi ambao wahudumu wa afya ambao wanafanya kazi ya kandarasi ambayo ni Universal Health Coverage ama UHC, ambao walipewa kandarasi ya mwaka mmoja ambao unakuja kuisha mwezi wa 5. Ningependa kujua gatuzi la Embu ile mpango gani kuhusu hawa wafanyikazi, kwa sababu ni wengi, wako 250, na ni kwamba hawa wakaweza kuacha kufanya kazi, tutafunga zahanati nyingi sana, tutafunga hospitali nyingi katika gatuzi letu la Embu.
Mwenyekiti wa muungano wa maafisa wa kliniki katika tawi la Embu, Alois Njoka, alidokeza kuwa wafanyakazi hao wanajumuisha wauguzi, maafisa wa kliniki na wasimamizi wa rekodi za hospitali, na huduma wanazotoa kwa wananchi zikilemazwa kutaacha vituo vingi vya afya bila wahudumu wa kutosha. Aidha, Njoka aliongeza kuwa serikali ya kaunti ya Embu inahitaji kushughulikia kwa haraka tatizo la watu wanaofanya kazi sawa kupata mishahara tofauti kwa sababu masharti ya ajira yalikuwa tofauti. Nikiripotia runinga ya GTN, jina langu ni Alex Gikonyo.